Deputy Inspector General Eliud Lagat amestep aside hadi siku yenye kesi ya Albert Ojwang itamaliza kuchunguzwa. Akistep aside ameandika statement, na kwa hiyo statement yake nikiicheki kuna mahali penye Eliud anasema that roles zake zenye alikuwa anafanya ameachia deputy wake. Yaani wewe unasikia Deputy Inspector General bado ako na deputy wake. Unanielewa? Haya, tuendelee. Lakini sasa mazee, kama kuna kitu yenye bado Wakenya wanangoja kujua, na which mimi nikicheki vile hii story inapelekwa hivi, sioni kama tutakuja kujua ni nani ndio mwenye alipatiana orders. Hapa tuko na complainant, si ni ukweli? Kulingana na Inspector General Douglas Kanja anasema that complainant ilikuwanga ni Lagat. Lagat alisema mimi pale kwa mneti kuna jamaa nimeona akinitusi, akiniekelea stories za corruption, akisema ati mimi nimenunua keja pande za Dubai, which anajua vizuri ni uongo. So Kanja akasema that pia Lagat as a Kenyan anafaa kuprotectiwa na the law. Lakini sasa ikikuja kwa storia ni nani ndio yule mwenye alitumana bado haijulikani. Lakini mazee, hebu tuendelee tu usikie bado. Leo imekuwa OCS wa hapo Central Taalam amekuwa kotini, na bado pia James Mukhwana, yeye nilikuwa nimechekia alikuwa kwa koti hiyo, si ni last week, alafu yeye story yake ikasemekana atashikwa mpaka June date 20 investigation zake zikifanyika. Lakini Danstan Omari hiyo sasa ndio lawyer wa Mukhwana na pamoja pia na huyu OCS. Hata kwanza OCS tuseme kidogo anaweza aka afford Omari. Nilikuwa na wasa wanauliza na huyu James Mukhwana na huyu ni karao wa kawaida, na ujue hakuna vile Omari anaweza kuwa ameenda hapo kumfanyia pro bono, yani services za free, anatoa wapi maganji za kumlipa? But aidhuru, tuendelee pia na bado pia kuna maprisoners watatu wenye walishikwa now that ati hao walikuwa kwa cell. But sasa ile swali yenye iko hapa hivi ni Eliud Lagat aki step down, aki step aside, si ku step down, ku step aside, saizi ni too late, ame step aside ile yake cha uzuri now that anasema kwa statement yake that amefikiria tu mazee, consciousness yake ikamwambia Lagat, hebu kaa kando kwanza mpaka investigation ziishe. So noma inakujia wapi? Itakuwa ni yeye amejiambia ama ni public pressure ndio ile yenye itakuwa mazee Lagat amesikia hey, pressure ya public ni mingi, wacha mimi niingie mazee nikae hapa hivi kando. But well, ujumbe kwa hii video ni kwamba Lagat amestep aside.